Malkia, unasema ati hutaki mtoto mkonde. Niko na sababu, si mimi ndiye na ambaye naongea, ni mizimu hii. Ai, ai, ai. Ni mizimu ndiye na ambaye wamesema hivyo. Hey, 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 hey.
Mzee wa mababu.
Hey, hey, tulia, mababu wanazungumza. Hey. Haya mzee, huyu hapa, mpe huyo hapo. Hey. Kila mtu anapewa mtoto wake. Hai, kisha na huyo mwingine binti wa mfalme utampa huyo binti. Haya mzee wangu, miungu wawe nawe, wakuongoze, wakuwezeshe kudinyana. Nenda mzee, utadinyana sana mpaka ufe. Vile tu hafla hii imeanza. Hafla hii ni ya ibada. Ibada gani? Ibada ya kuwapa mizimu kilicho chao. Je, mko tayari?
Ndiyo.
Kama uko tayari, piga mtoto na ambaye uko naye kofi moja. Ah, sijasikia. Ai, hapana. Ai, ai, ai. Itabidi nimeonyesha venye namaanisha. Hey. Ai, ai. Nikisema unapiga kofi, unapiga nimehata. Mizimu hawezi wakakosea. Lakini ni kama nguvu za mizimu zimewazingira. Haya, alilesele pinji ni Kongo lijini Uganda. Ese muona noa. Chuku chukumba. Kila mtu apige mtoto ngoto ya kisogo. Haraka iwezekanavyo. Malkia ndio. Sisikia watoto wakilia inamaanisha hakuna kitu mmefanya. Hey. Piga piga na nguvu. Ndio basi. Hapo sasa ni kama ameanza kutafuta. Basi. Nilikuwa nataka kuhakikisha kama watoto hao wako hai ama wamekufa.
Mzee wa mababu.
Kumbe wako hai.
Si umeona watoto wanasimama?
Eh?
Basi hiyo inamaanisha wako hai. Hiyo ni supu ya pweza na ambayo inakufanya hivyo. Haujielewi.
Malikia, nitakupa mapacha kwa kuwa wewe unazungumza. Wewe nitakupa mapacha kwa kuwa wewe ni sumbua. Pia wewe utapewa mapacha. Ndio. Utapewa mapacha. Je, uko tayari kupata mapacha?
Ndiyo mzee wa mababu.
Je, uko tayari kupata mapacha?
Ndiyo mzee wa mababu.
Nawe nitakupa watoto wanne mara moja. Je, uko tayari?
Ndiyo mzee wa mababu.
Je, uko tayari?
Ndiyo mzee wa mababu.
Malkia, uko tayari kupata mapacha?
Naam. La, mzee wa mababu.
Kwa nini Malkia?
Nina kazi mingi za kufanya kwenye hii msitu.
Hehehe. Basi Malkia, ni kama una shauku unajaribu kusema miungu ni wajinga.
Mzee wa mababu.
Nijibu kwanza, je, miungu ni wajinga?
La, haya ila najua ya kwamba
Kwa nini hausikilizi sauti ya mizimu wakiongea?
mzee wa mababu.
Mizimu wanataka mapacha kutoka kwako. Kumbavu, mshenzi. Lazima utapata mapacha kumbavu zako mbwa wewe.
Mzee wa mababu.
Na ni mimi ndio na ambaye nimesema mapacha, mapacha na mapacha wawili, ambapo sasa ni mapacha wanne, wawili wakifanana, wawili wakifanana, na watoto hao wote lazima wafanane na mzee wa mababu. Je, tuko pamoja? Je, tuko pamoja?
Ndiyo mzee wa mababu.
Ndiyo mzee wa mababu.
Ndio, watoto wao lazima wafanane na mimi, wachukue umbo la Omari. Watakuwa ni watoto ambao si wa kawaida. Kisha tukimaliza, lazima ndatafuta mapacha na binti yangu Hawa pia naye atanipa mapacha wawili.
Mzee wa mababu.
Eh?
Basi utakuwa na watoto wengi sana wa kuwapa wa mizimu kafara.
Ndio, watoto hao wataufanya ulimwengu kuwa ni kama kijiji kidogo. Hata msijali. Hafla hii ya leo ni hafla muhimu. Kila mtu apige mtoto wake ngotoni, sikia mtoto akilia. Ai, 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 ai. Ni tamu, ni tamu, ni tamu. Sauti hiyo ni sauti tamu mno. Sauti hiyo inafurahisha mizimu. Sauti hiyo inafanya mizimu wanafurahia, wanapata nguvu, wanafurahia. Hey, hey. Ingine ya mwisho, ingine.
Malkia piga ngoto vizuri. Hey, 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 hey. Mbona wako wali Malkia? Hey, mpige ngoto. Hey, hey, hey. Hey, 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 hivyo, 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 hivyo. Hafla hii ni hafla muhimu ya kuita mizimu. Kwa hivyo sasa tutaanza kuwapeana watoto hawa mmoja baada ya mwingine. Mlete huyu hapa. Je, uko tayari kupata watoto wanne wa mizimu?
Ndio mzee wa mababu.
Je, utafanya ibada venye inastahili?
Ndio mzee wa mababu.
Je, utampa mzee wa mababu kifo cha mende?
Ndio mzee wa mababu.
Asanti. Rudi nyuma, rudi nyuma. Alelezele binji ni Kongo lijini Uganda eze muona no one ngadanga dangwa chuku chukumba mzee wa mababu mwenyewe. Basi umesema kwamba utampa mzee wa mababu kifo cha mende, nawe utapata mapacha mara mbili, almaarufu utapata watoto wanne, wote watafanana na mimi, ili wachukue kazi waiendeleshe. Basi wewe mtoto na kutakasa na kutakasa mtoto wa mizimu zebura chukuchukuba wewe kwanza leo utakuwa unafanya kazi ya mizimu, kwa sababu damu yako itakuwa inaenda kusaidia mizimu, ndio kwa sababu ya mizimu, ndio hata kama mizimu atafurahia, hata kama ni mizimu atafurahia, ndio. Basi hapo kesho mizimu ameniambia watamtafuta Hawa binti yangu, naye nitafanya naye ibada na atapata watoto wanane mara moja. Hiyo ndiyo sauti ya mizimu hii. Basi kamata hapo, shika fimbo, shika fimbo vizuri sana, shika fimbo. Haya, haya, mtoto huyu kuja hapa, kuja hapa, kuja hapa. Alelesele pinji ni Kongo lijini Uganda eze muona no one chuku chukumba ise. Basi huyu ni mtoto wa kwanza na ambaye ametolewa kwa ajili ya mizimwi. Asante mizimwi, asante mizimwi, asante mizimwi. Wewe mtoto lala hapa, lala hapo, lala hapo, lala hapo, lala hapo, uongoje hukumu yako. Malkia, njoo na mtoto wako, njoo, njoo na mtoto wako. Wewe enda chini, enda chini, enda chini kabisa. Bas Malkia, Malkia shika fimbo, shika fimbo, Malkia shika fimbo. Nguvu zako zitatokana katika hiyo fimbo. Kwa hivyo hata usikuwe na shauku wala usijali. Mzee wa mababu eze muona nao chukuchukumba, tayari nimekubariki na nikakupa nguvu zangu. Asante. Jinsi tu na ambavyo Mtume Oluma anawapa watu nguvu zake, nami mganga pia anawapatia watu nguvu zangu, ili tukaweze kwenda vita, tukaweze kushinda. Eze muona no one chukuchukumba ngadanga dankwa eze muona no. Lala chini, lala chini hapo, kumbavu zako mshenzi wewe, lala hapo. Ndio, ndio, asante, asante Malkia, asante, asante. Ubarikiwe, ubarikiwe. Ndio, uzidi kufanya ibada mzuri, ndio, ndiposa utakuwa na mapacha. Ndio. Basi binti wa kimizimwi, mlete mtoto huyo hapa, mlete hapa, mlete hapa, mlete hapa, usimrudishe nyuma, kwa kuwa atakanyaga kichwa mwingine. Apasue, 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 apasue. Hiyo ni mbaya, hiyo ni mbaya, hiyo ni mbaya. Asante. Shika fimbo, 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 shika fimbo. Mtoto huyu ni mshenzi, mtoto huyu ni mshenzi sana, mtoto huyu ni mshenzi kama mama yake, mtoto huyu ni mshenzi, mtoto huyu ni mjinga, mtoto huyu ni mpumbavu. Kwa nini, kwa nini, kwa nini unakubali kuchukuliwa? Kwa nini ulitoka kwa mama yako? Ndio wewe ni umbwa sana. Kuja hapa, kuja hapa, kuja hapa, kuja hapa, kuja hapa, mizimu wanakutaka sana. Asante, asante. Enda chini, enda chini, enda chini, kumbavu zako, enda chini, enda chini. Ndio.
Hafla hii ni hafla muhimu sana. Leta fimbo, acha kukwama na fimbo ya mzee wa mababu. Utapenda rungu. Rudi hapo nyuma, rudi hapo nyuma, rudi hapo nyuma, rudi hapo nyuma. Basi kuanzia leo hii mtapata nguvu mingi zaidi. Kuanzia leo hii, Malkia,
Naam.
leo saa 6 usiku utakuwa na mapacha. Sema asante mzee wa mababu. Sema asante mzee wa mababu. Sema asante mzee wa mababu.
Asante mzee wa mababu.
Ndio. Binti wa mfalme, leo saa 7:30 usiku utakuwa na mapacha.
Naam.
Sema asante. Sema asante mzee wa mababu.
Asante mzee wa mababu.
Asante. Nawe mwingine cha urembo, wewe utakapofika saa 10 usiku utakuwa na mapacha, mapacha wawili, tena mapacha wawili, takriban watoto wanne. Sema asante mzee wa mababu. Sema asante mzee wa mababu.
Asante mzee wa mababu.
Ndio. Mimi kazi yangu ni kuwabariki, kazi yangu ni kuwabariki. Basi itabidi mmeondoka ili nikaweze kuendeleza hafla hii muhimu. Haya, nendeni, miungu awatangulie. Hai kabisa, wako hai vyema vizuri sana. Basi mimi nitachukua mbegu moja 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 kwa watoto watatu, ili wakati nitakapoenda kukutana na wanawake watatu wale wa kibizimwi, kila mtu nimpe mbegu moja moja moja, mapacha wawili, mapacha wawili, mapacha wanne. Asante mizimwi. Haya mzee, njoo. Mzee, njoo hapa. Mzee, njoo. Mzee, njoo. Asante mzee, piga goti lako hapo, kwa kuwa unajua wakati mizimwi wataikubali kafara hii, damu yao itakuwa juu yako. Inamaanisha chochote ambacho utakitaka utakipata. Je, tunaelewana?
Kabisa, kabisa,
Hata kama unataka kunona, kuanzia leo utakuwa mnono.
kabisa, kabisa. Kunona kabisa.
Utaendesha gari kubwa kubwa.
Kubwa, kubwa.
Unapenda kuendesha gari?
Kabisa, kabisa.
Utaendesha gari kubwa kubwa.
Ya kabisa.
Ndio, ndio, ndio. Nionyeshe imefika ngapi hapo? Nionyeshe imefika ngapi hapo? Ndio, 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 ndio. Nionyeshe miungu umefika wangapi hapa? Nionyeshe miungu umefika wangapi hapa? Asante, ndio naona mko saba, miungu saba hapa. Nionyeshe imefika ngapi hapo? Nionyeshe imefika ngapi hapo? Ndio miungu. Mtoto ndakukanyaga meno ivunjike. Mtoto ndakukanyaga meno yako ivunjike. Mzee,
Ndio, ndio mimi huyu.
kwa sababu umefanya kazi ya maana sana,
Ndio, ndio.
amka juu uje hapa. Shika fimbo hii, sema kitu yote na ambacho nahitaji, nawe utakipokea.
Kunona, gari kubwa, pesa, nguvu, uwezo, biashara iwe mzuri, kinga kwa adui wangu na kunona kabisa.
Haya, asante mzee. Mzee, nenda, nenda, nenda mzee, nenda mzee, nenda mzee. Haya miungu, basi chukueni kilicho chenyu. Ndio. We mama mpumbavu, mshenzi wewe, toka hapa. Na kuona, na kuona, na wewe, wewe. Huyu mwanamke ananitafuta vita wakati na ambapo sihitaji vita. Basi miungu nimewapa kilicho chenyu, nami mtaniregeshea kile na ambacho kilicho changu.
Kuanzia leo hii nataka mimi kama SM 101 nikaweze kuitimiza ahadi na ambayo niliwapa mizimu. Lazima kazi hiyo itaendelea, maadui wapende wasipende. Sana sana kuna binti yangu na ambaye bado sijamuona kwa muda mrefu sana. Hawa njoo, Hawa njoo hapa, Hawa njoo hapa, njoo haraka, mizimu wanakuita. Ndio binti yangu, kazi na ambayo naifanya mizimu wanafurahia.
Naam babu wa mababu.
Mizimu inaona wanakupatanisha na maadui zako hivi karibuni.
Naam babu wa mababu.
Najua unamchukia Ibra sana na unatamani kula hiyo tumbo yake.
Ndiyo babu wa mababu.
Usijali, usijali, usijali. Kwa hivyo nisikilize na nisikilize kwa makini sana binti yangu.
Naam babu.
Mizimu wanataka wape watoto wanane na ni mimi nitakuwa baba yao. Je, uko tayari?
Nipo tayari.
Ndiyo. Mizimu wakubariki, mizimu wakubariki. Haya, nenda, nenda, nenda. Sawa. Sasa kwa hiyo maneno naona mtoto Jimmy mpumbavu, Jimmy mtoto.